Zetu za hapo baadaye, lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo wakazi wa Maela sehemu ya Naivasha kaunti ya Nakuru wamepaza hisia zao kutokana na vifo vya watoto watano katika kipindi cha mwaka mmoja katika sehemu yenye dhehebu tata. Wakazi maeneo hayo wanataka kanisa la Church of God kuchunguzwa na hata viongozi wake kukamatwa baada ya kukosa kuwapeleka watoto hao hospitalini na kusababisha vifo vyao. Haya yanajiri wakati polisi na wananchi waliokoa watoto wanne waliokuwa wakiugua huku wakiwakamata wazazi wao kwa kosa la kuwatelekeza watoto hao. Tayari inasemekana viongozi wa kanisa hilo wameingia mafichoni. Baadhi ya wakazi wanadai kuwa huenda kukawa na makaburi ya watoto waliofariki na kuzikwa katika ardhi ya kanisa.
Mmoja akaaga na nikamzika, alafu kukakuwa ati atupelekangi watoto hospitali na hiyo kanisa ni ya setani. Mimi nikasema kwangu hakuna shida kuambia kanisa ni ya setani na nitakuja hapa ili nitii serikali. Alafu kukakuwa ati watoto wamegojeka, ati nimewaweka kwa nyumba. Sikatai walikuwa wamegojeka, na hakuna mtu agojekangi hii area hata pale pengine, na wanapona. Mimi imani wenye nimeitikia, wanasema serikali wanasema ati tunaambiwa na mhubiri wetu ati anaitwa John Chege, na hakuna kitu kama hiyo. Mimi hata nikiimani nikienda hii kanisa siku hapa nilikuwa Nyahururu.
Hapo jirani kuna mama kijana yake alitoroka. Msichana kijana yake akawa ametoroka nini kwa bwana. Sasa wakawachiwa mtoto mdogo. Huyo mtoto mdogo hawakuleta hapa clinic, mtoto hakufa, wakazika hapo tu hapo kwa kanisa, hapo hapo nyuma ya kanisa. Haya, mwenye hiyo kanisa mtoto yake naye akaaga. Wakati tulisikia ameaga, mimi na nilikuwa hapo siku tulijua masaa ya jioni eti mtoto ameaga. Tayari wako kwa kanisa na wanazika mtu.
Juzi tu ndio tumepata hiyo habari na mimi pamoja na wale ofisa pamoja na naibu wa chief tukaingia katika boma hilo na tukathibitisha ilikuwa ni ukweli. Tukachukua hao watoto tukapeleka hospitali.